A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabbi. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'du. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu wasikilizaji wa kipindi chetu hichi cha leo, kwa uwezo wa Allah biidhnillahi alkarim, katika siku hii ya leo, moja kwa moja siku hii ya leo, hebu tuende tukajifunze tiba zilizoko ndani ya Qur'ani. Maana Qur'ani ni tiba. Ma huwa shifaun wa rahma wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaun wa rahma. Hatukiteremsha hii Qur'ani isipokuwa iwe ni shifaa na rehma. Kwa hiyo Qur'ani ndugu zangu ni tiba, na kwa kuwa Qur'ani ni tiba, huwezi tu ukajisomea tu aya yoyote ukahisi inakutibu kwa kuwa umeambiwa Qur'ani ni tiba. Basi si kila aya ina mfumo wake namna gani ya kuweza kuitumia katika tiba. Sasa walillahi alhamdu, leo tunakwenda kujifunza kujitibia kupitia Qur'ani, lakini siku ya leo tutakwenda kuyatazama maradhi haya. Tutakwenda kutazama kujifunza kutibu hedhi zisizokata kwa kina mama. Zile hedhi mtu ana bleed anapitiliza, basi insha Allah utumie tiba gani kwa mujibu wa Qur'ani, au mpangilio wako ukawa una matatizo wa hedhi kwa kina mama, ufanye tiba gani. Lakini nje na hedhi pia mkojo ambao unatoka toka hovyo bila kukatika, yani kuna mtu anakwenda haja ndogo anamaliza, lakini akitoka hapo mkojo ule unakuwa haukati mapema, bado tu unachuruzika churuzika. Kwa huyu mtu anakuwa anapata tabu sana katika suala zima la ibada, kwa sababu lazima asili ya mkojo unadondoka dondoka, yani mpaka ajihakikishe amejikamua kweli kweli. Lakini pia nilikuwa nina rafiki yangu mmoja anasema mimi ni khamsa salawat, lakini ni mmoja kati ya watu ambao wanadondokwa dondokwa hovyo na mkojo. Lakini system ambayo ninaitumia ninapokwenda baul kukojoa, huwa nina vitambaa vyangu navitumia. Nikitembea natembea na kibegi changu kidogodogo. Ninachokifanya ninapokwenda chooni, basi huwa nikimaliza kukojoa kufanya haja zangu, basi nikitoka pale chooni huwa nakuwa nimepachika kitambaa ile sehemu ya sehemu yangu ya siri, napachika kitambaa alafu ninatoka. Yani maana yake uswaliji wangu ni lazima nifike mapema sana msikitini kabla ya nyakati. Kisha nikishatoka chooni sichukui udhu, nitapachika kitambaa sehemu yangu ya mbele, kisha nitatoka kidogo nizunguke zunguke angalau mitaa miwili mitatu. Kwa katika ile tembea tembea ule mkojo unadondoka dondoka, unadondokea kwenye kile kitambaa nilichokipachika kwa chini. Kwa hiyo nitazunguka mara mbili mara tatu, hapo sasa ndio ule mkojo unajimaliza kabisa, unakuwa umekwisha kabisa. Yaani siwezi nikaumaliza mkojo nikiwa niko chooni, isipokuwa sharti lake nitoke nizurure kidogo tu, alafu ule mkojo kwa kule kutembea tembea ndo mkojo wangu unakuwa umekwisha. Kwa hiyo nikitembea tembea unakuwa umekwisha, umemalizikia katika kile kitambaa. Sasa ninachokifanya, kwa kuwa unakuwa umemalizika katika kile kitambaa, basi kile kitambaa nakivua, naingia tena chooni, naenda nakibangua, alafu nikikibangua kile kitambaa nakitia katika kibegi changu, kisha mimi sasa najisafisha pale kwa mara nyingine tena, alafu hapo tena mkojo hautoki, uko sawa. Kile kitambaa na kwenda kukiweka katika begi, lile begi langu nalihifadhi msikitini pembeni. Hapo sasa ndipo na swali swala zangu, namaliza kila kitu. Aidha nasubiri jamaa, naweza kuswali na wenzangu, Na kisha baada ya hapo basi naweza kusurvive. Lakini pia najikuta siwezi kunywa maji. Maji yangu mimi nayatumia kunywa zaidi usiku kuliko mchana, kwa sababu mchana ni nyakati za kufanya ibada. Kwa hiyo sitaki kuwa na mkojo wa mara kwa mara, lakini nakuwa natembea na vitambaa. Ikitokea nimepatwa na hali ya mkojo, basi ndio mimi hufanya njia kama hizo. Kwa hiyo huyu mtu anapata tabu sana katika swala la ibada. Subhanallah, anapata tabu sana katika swala la ibada. Sasa anavujwa na mkojo unamdondokea, unakuwa haukatiki, silsil baul, haukatiki ule mkojo, yani mpaka aufanyie madoido ndio uweze kukatika. Lakini bado watu wana imani ya kufanya ibada na watu wanapambana katika kufanya ibada, mbali na kwamba kuna vigezo ambavyo vinamfanya yeye akashindwa kufanya ibada inavyostahiki, lakini bado anatumia mbinu stahiki kabisa ambazo zitakazomfanya yeye aweze kupata nafasi ya kufanya ibada. Sasa mwenzangu, mimi na wewe ambaye pengine hatuna matatizo kama hayo na bado hatuna nafasi ya kufanya ibada, sijui tutakwenda kumjibu nini Mwenyezi Mungu ya Rabbi. Hebu tubadilikeni ndugu zangu, tubadilike, turudi katika kumsabihi Mungu na kufanya ibada kama jinsi alivyokuwa ametuamrisha Mungu tufanye ibada zake. Sasa hiyo ni moja pia ya changamoto ambayo inaweza ikamsababisha mtu kumtesa na kumuumiza kisaikolojia, akawa anajiuliza lini nitapata tiba na mimi mikojo ikaacha kunitoka toka. Sasa huyo ni mtu wa pili. Kwa hiyo leo tunazungumzia tiba za yule mtu ambaye akikojoa vimkojo vinadondoka dondoka. Halafu pia tunazungumzia tiba ya mtu ambaye hedhi yake haitaki kukata, anakwenda muda mrefu hedhi, anablidi muda mrefu sana. Leo tunakwenda kuzungumzia tiba ya tatizo hilo. Sasa kwa uwezo wa Allah, wakati tunakwenda kuingia kuelezea tiba hii, naomba kwanza kwa wale ambao bado hawaja subscribe katika chaneli yetu, insha Allah tunakuomba hebu nenda kabonyeze alama ya kusubscribe katika chaneli yetu, ili mradi uendelee kuwa ni mtu wa kwanza kabisa wakati tunapokuwa tunarusha kipindi chetu, upate kuwa ni mwenye kukiona kwa wakati maalum. Na hata kama simu ulikuwa umezima, basi utakutana na notification baada tu ya kuwasha ile simu yako na ukawasha data yako, utakutana na notification kwamba kuna kitu kimeingia. Ukienda kutazama utakikuta ni kitu chetu. Sasa walillahi alhamdu, tunakuomba wewe ambaye hauja subscribe, hebu nenda ka subscribe ili mradi ujiunge na darasa letu. Lakini pia wewe ambaye bado hauja share kwa wenzako, basi nenda katafute thawabu kushare ili mradi na wenzako uweze kupata thawabu kwa kule kuona kwa wenzako. Lakini pia niseme rasmi sasa, twende tuingie katika darasa zetu. Lakini pia tangazo jingine muhimu wakati tunakwenda kuingia katika darasa zetu, pia tunatangaza vitabu bado vinapatikana, vitabu vya majina ya Allah, majina 30 yanayotokana na majina 99. Majina haya yanaonesha utendaji wake, majina haya yanaonesha uzito wake, pamoja na ukiyafanya majina haya utafaidika na nini. Insha Allah tuende tukayatumie majina haya. Kama ukifanya ya Allah mara ngapi utapata nini? Ukifanya ya Rahim, ya Rahmani, ya Malik, ya Jabbar mara ngapi utafaidika na nini? Insha Allah majina haya yanapatikana katika kitabu ambacho tumekuandalia, na sadaka yake itakuwa ni shilingi 11,000. Utatutumia ili mradi tuweze kutoa shilingi 10,000 tukupatie kitabu kwa njia ya PDF, ili mradi ukasome katika simu yako, na ukipenda unaweza kwenda kukiprint hicho kitabu stationery yoyote ukaendelea kukisoma kupitia katika makaratasi insha Allah. Sasa moja kwa moja naomba tuingie katika kwenda kuelezea tiba hii. Tunakwenda kuifanyaje tiba hii kwa mtu ambaye ana madhara kama haya, mtu ambaye amedhurika na tiba ya mkojo? Je, tunakwenda kufanyaje? Inshallah, wakati unakwenda kuifanya hii tiba, basi nitakuomba kwa mara ya kwanza kabisa ufanye ibada ya kuswali rakaa mbili, rakaatain. Utaswali rakaa mbili, na itapendeza zaidi ikiwa ni nyakati za usiku ndo unafanya mambo haya. Swali rakaa mbili nyakati za usiku, kisha ukishamaliza kuswali rakaa mbili, basi ile rakaa ya mwisho ile, Lakini katika hizi rakaa mbili inategemea, soma sana, tumia alam nashrah. Ni rakaa ya kwanza utasoma suratul Fatiha, yani bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, mpaka mwisho wa hii sura. Kisha ukishamaliza waladhdallin amin, bismillahir rahmanir rahim, alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak wada'na anka wizrak ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. Utaisoma hii. Kisha raka ya pili utaisoma Suratul Fatiha, kisha utaendelea na Qul huwallahu tatu. Kisha ukishamaliza kusoma zile Qul huwallahu tatu, utakachokifanya ni kwamba baada ya hapo sasa utakachokifuata utasoma Suratu Hud aya nambari 44. Suratu Hud aya nambari 44. Hii sura utaisomea katika nini? Utachukua maji yako, lakini uhakikishe unapata maji mazuri. Katika maji ambayo utakayotumia ni maji ya kisima, maji ya kisima yale ambayo sio ya kuvuta, sio ya kuvuta na pampu, ni yale maji ambayo unakuta kisima kimetulia. Basi utachukua maji hayo. Aidha utachukua maji ya Zamzam kama utakuwa unapata maji ya Zamzam, chukua maji ya Zamzam. Au vile vile utachukua maji ya mvua kama unaweza kupata maji ya mvua, chukua maji ya mvua. Lakini maji haya ni yale ambayo yamekingwa, sio kwenye bati, bali utaweka kama ni beseni au chombo chochote katikati ya uwanja wako. Yale maji yakitoka mbinguni yasipitie sehemu nyingine yoyote, yasiwe na kituo chengine zaidi ya kile chombo chako ambacho ndicho unakwenda kuyahifadhia ndani kwa ajili ya matumizi. Kwa hiyo yale maji hayo ndiyo yatakayefaa kwa ajili ya matumizi. Baada ya kuyakinga maji yale, ukishayakinga yale maji, kisha sasa hayo ndiyo utakayekwenda kuyatumia. Sasa utachagua maji ya mvua au maji ya kisima kilichotulia au mau Zamzam. Utatumia aidha maji ya Zamzam. Utakachokifanya sasa, utayachukua maji yale, kisha maji yale utayachanganya na maji ya marashirozi, kisha utayasomea sura hii ambayo tumekuelekeza, Suratu Hud. Utayasomea Suratu Hud ambayo sura hii ni sura ya 44, ni sura ya 44 katika sura, no, so sura ya 44. Utayasomea aya ya 44 katika Suratu Hud. Sasa na sura hii aya hii utaisoma mara 41 utasoma, ambayo aya yenyewe ni hii hapa ambayo inasema waqila ya ardhu blaghi ma'uk waqila ya ardhu blaghi ma'ak wa ya sama'u ablighi wa ya sama'u abli'i wa'idha al-ma' wa qudiya al-amru wastawat 'ala al-judi wa qila bu'da lilqawmi adh-dhalimin. Hii ndio aya utakaisoma, inasema waqila ya ardhu blaghi ma'ak wa ya sama'u abli'i wa'idha al-ma'u wa qudiya al-amru wastawat 'ala al-judi wa qila bu'da lilqawmi adh-dhalimin. Narudia hii aya inasema waqila ya ardhu blaghi ma'ak wa ya sama'u abli'i wa'idha al-ma'u wa qudiya al-amru wastawat 'ala al-judi wa qila bu'da lilqaumi dhalimin. Hii ndiyo aya ambayo utakayekwenda kuisoma kwa kuirudia mara kwa mara mpaka ufike mara 41. Kisha baada ya aya hii, hapo sasa ndipo utakwenda kusoma aya nyingine katika Suratul Mulki, ambako aya hii itakuwa ni aya ya mwisho kabisa, yani aya nambari 30. Inasema: Qul ara'aytum in asbaha ma'ukum ghawra faman ya'tikum bima'in ma'in. Narudia tena, qul ara'aytum in asbaha ma'ukum ghawran faman ya'tikum bima'in ma'in. Hii ni aya utaisoma pia mara 41. Yani qul ara'aytum in asbaha ma'ukum ghaura faman ya'tikum bima'in ma'in, nayo pia utaisoma mara 41. Kisha ukishamaliza mara 41 aya hii, utakuwa unapuliza katika yale maji yako wakati unasoma, unasoma huku unapuliza, unasoma huku unapuliza. Hakikisha wakati unasoma jitahidi kuwa unapuliza yale maji yako. Kisha ukishamaliza kupuliza yale maji, unasoma unapuliza, unasoma unapuliza, zikitimia 41 basi utakuwa umekwisha maliza. Sasa baada ya hapo, kisha utayatumia maji haya kwa kunywa maji hayo kwa muda wa siku 21 mfululizo. Siku 21 ni aula zaidi. Kunywa kwa muda wa siku 21, iwe asubuhi, mchana na jioni. Lakini maji haya utakunywa katika kikombe kimoja cha chai. Hakikisha maji haya yawe na ujazo wa kikombe cha chai. Maana yake utakachokifanya, utajitahidi uhakikishe kuwa na maji yasiyopungua japo hata lita 10, sio mbaya ukipata lita 10 katika kindoo kidogo, kisha ukawa una balance vikombe vyako vitatu kwa siku. Maana yake hata kama utakuwa unatoka unakwenda kazini, unaweza ukaondoka na maji yako ukajua tu kabisa hapa nimechukua vikombe vyangu vitatu vya maji yangu ya dawa. Basi ukiwa kazini kule kule utakunywa mchana, na pengine unachelewa kurudi nyumbani utakunywa usiku, au utakuja kunywea nyumbani usiku. Utakuwa umefanya jambo zuri kabisa na jambo zito na jambo zuri la maana. Kwa uwezo wa Allah ukayatumia maji haya kwa muda wa siku 21, basi Allah atakuletea takhfifu, atakuponya maradhi uliyokuwa nayo safi kabisa na salama, na utakuwa vizuri insha Allah. Kwa wewe ambaye haujaelewa au unatamani kuuliza, basi nakuomba nitafute kupitia comment. Alhamdulillah, huwa ninajibu comment zenu. Kwa njoo katika comment, ucomment, sema pale ambapo haujaelewa, tutaweza kukujibia insha Allah. Lakini pia kwa yule ambaye anayetamani kupata namba zetu za simu, anayetamani kuwa na namba zetu za simu, nambari zetu za simu ni 0713 52 19 44. Aidha ukiwa uko nje ya nchi utatumia 255, yani plus 255 kisha 713 alafu 52 kisha utakwenda 1944. Lakini ukipenda Vodacom hiyo ni Tigo. Ukitaka Vodacom ni 0767 52 19 44 insha Allah. Ukitutafuta katika namba hiyo utaweza kutupata kama una lolote lile la kutaka kutuuliza. Insha Allah. Kufikia hapo ulikuwa nami ndugu yako Al-Akh Ustadh Muhammad Kundian At-Turiyu ilmaruf kama Uncle K. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.